Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Juicy, TikTok ina susi, beki zisharuzi, Gucci bikini ruby, in magic Uzi, champagne, shit on, trying to maintain. Watoto ndo usema change, ita explain. Welcome on my game, huku haters kuna rain, I'm so good, so high like.
Right, mtu wangu, mambo mseto kama kawaida. Hii hapa ni kazi moto tu kutoka kwa Chidi Benz, miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye hip hop kutoka Tanzania. Na zaidi hapo ni kwamba Chidi Benz ni miongoni mwa wale wasanii ambao walikuwa wanatajika sana, watu wamekuwa wakizungumza, oh, sijui ameathirika na vitu kama hivyo. Hivi karibuni nchini Tanzania kumekuwa na crackdown ya wahusika, watu ambao wanatuhumiwa kuhusika katika labda matumizi ya dawa za kulevya na kuuzwa kwa dawa za kulevya. So kuna list ambayo ilitokea na pia kuna baadhi ya mitandao hapa nchini Kenya ambayo imechapisha habari ambayo imemhusisha Diamond kwamba pia naye anahusika katika hiyo list ya watu ambao wametajwa katika dawa za kulevya. Niko na meneja wa Diamond sasa hivi na ningependa tuongee naye. Salam, mambo vipi?
Safi, mambo namna gani?
Nashukuru kabisa. Dar es Salaam mambo vipi?
Fresh kabisa, kila kitu kheri.
Nasikia kwamba moto yani umewaka huko, yani watu hawataki mchezo na story ya dawa za kulevya kabisa.
Ndio hivyo, serikali lazima ifuatilie vitu hivyo ambavyo vinaathiri jamii na kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri ikiendelea kampeni.
Okay. Okay. Sasa issue ambayo ningependa uiweke wazi ni kuhusiana na Diamond kutajwa katika orodha fulani hivi ambayo ilikuwa inasambazwa kwenye WhatsApp groups nyingi sana. Na pia kuna baadhi ya mitandao nchini Kenya ambayo imeweza kuchapisha hiyo story. Naomba uweke wazi. Je, Diamond anahusika kwenye hii story?
Bwana hausiki kabisa, hata herufi yake moja haikutajwa. Na nimesikitishwa sana na kuona mitandao ya Kenya kuweza kuamini social media sana pasipo kupata uhakiki ukamilifu sana kabisa, kwa sababu ile kabisa inakuwa edited, imewekwa.
Mm.
Hata ukiangalia maelezo yaliyoandikwa kwenye ile karatasi ambayo iko edited, imeandikwa anwani ya simu. Katika toka nizaliwa hamna kitu kinaitwa anwani ya simu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni fake ambavyo vimetengenezwa ili mradi tu kumchafulia Diamond na baadhi ya watu wengine waliotajwa hapo ndani.
Aha. Aha.
Kwa hiyo hiyo habari ni ya uongo kabisa na haina ukweli kabisa, na wala Diamond hakutajwa wala kuhusika kabisa.
Okay.
Na katika pilika pilika zetu sisi tuko katika kuandaa shughuli ya mtoto wake siku ya Jumamosi, kuna sherehe yake.
Aha. Mm.
Kwa hiyo tumeshangazwa sana na habari za Kenya kuvalia kitu ambacho hakina uhakika, na uhakika kutupata sisi upo kabisa na kutupigia simu au kwa mawasiliano yote kutoka WCB. Lakini nimeshangazwa sana kuweza kuweka Diamond, sababu habari imekuja, Diamond is an international artist, sababu habari zimekuja hadi kwa lebo ambayo tunapatana nayo Universal, wakawa wameshangazwa na habari kama hizo.
Mhm.
Kwa hiyo imetudisappoint sana kuona Kenya baada ya kusupport vitu ambavyo vyenye heri na kuacha kuweka vitu ambavyo havina uhakika kamilifu, imetusikitisha sana. Lakini at the end of the day tunaomba warudie na waweze kutangaza kwa hivi vitu sio vya kweli mpaka wana uhakika kamilifu, ndio kama chochote kikitokea tuko tayari kuizungumza. Na sisi simu zetu ziko open 24 hours, wanaweza kuwasiliana na chochote ambapo tatizo linapotokea kuliko kuchapisha habari za uongo.
Mm. Okay, kwa hivyo umeweka wazi kwamba Diamond hahusiki hata kidogo katika hii story kabisa. Jina lake halipo kabisa.
Hajaandikwa jina lake lilotajwa la kisanii wala jina lake lilotajwa la
Okay.
kabisa kabisa.
Okay, je, kutokana na hizi tetesi za uongo kwamba Diamond ametajwa, je, imeleta hasara yote, labda dili fulani labda kufeli kwa sababu ya tuhuma kama hizo, labda kusababisha sponsors kukwepa ama kusita, imeaffect?
Actually wale, kwa sababu Diamond ni brand ambassador wa makampuni mengi, sema kwa sababu makampuni mengi ambayo tunafanya na kazi ni ya Tanzania, kwa sababu
Mm. Mm.
kusambaa tuliulizwa na tukawaambia hivi vitu ni vya uongo na hamna, na baadaye zikaja kujulikana ni uongo, basi wakaelewa na wao.
Okay.
Ndio maana hamna media yoyote iliyotangaza Tanzania. Kwa hiyo tukaona tukashangazwa kwa Kenya kuivalia njuga kuitangaza hiyo habari ambayo ni ya uongo.
Okay, kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba ni habari ya uongo. Hahusiki Diamond hata kidogo.
100% Na sasa hivi tuko hapa tunashuti tangazo.
Okay.
Hiyo ni vitu, na hata ukiangalia Zari kwenye Instagram yake ameposti wakiwa kwenye gari wakiwa wanaelekea kwenye shuti tangazo.
Aha.
Kwa hiyo hamna kitu chochote ambacho kinatokea.
All right. Okay. Na je, DJ wa Diamond alihusika ama alitakiwa kufika katika mahakama, ROMMY JONES?
Kwa ROMMY JONES ni mtu ambaye alishakuwa suspended kwanza kwenye WCB, kwanza kinatakiwa kieleweke.
Aha.
Cha pili kinabakia ROMMY JONES ni mtu ni cousin wake Diamond. Kwa hiyo chochote ambacho kinachotokea, kwa sababu siwezi mimi nazungumzia swala la WCB, kwa hiyo chochote ambacho kinatokea na ROMMY JONES, hiyo ni swala la kifamilia, inabidi apatikane msemaji wa familia
Okay, kwa hivyo yeye kwa upande wa wewe unazungumza kwa nia.
wa WCB.
Okay, lakini umesema kwamba sasa hivi yuko suspended, hayuko chini ya WCB.
Yeah. Hayupo chini ya WCB, yeah.
Alright, nashukuru kwa kuweza kuweka wazi issue. Salam, nimeshukuru sana kwa kauli yako na pia kwa kuweza kuongea na Wakenya.
Yeah. Baba, shukuru sana kwa support bwana. Video mpya Diamond Marry You iko out, inapatikana dunia nzima na inafanya vizuri duniani, na tunashukuru sana kwa support kutoka Kenya pia. Naomba waendelee kurequest sana, na karibuni tuko katika confirmation ya kupata show Kenya, kwa hiyo karibuni tunakuja Kenya.
Asante sana, asante sana. Alright, huyo ni manager wa Diamond Platnumz akiweka wazi kwamba Diamond hahusiki kabisa katika hizi tuhuma za baadhi ya watu maarufu wasanii kutoka Tanzania ambao walitakiwa kufika katika mahakama wakihusishwa na dawa za kulevya.
Rocking your radio. This is Mambo Mseto. Locked.